Tumeitana mchana wa leo, nyote mnafahamu ya kwamba rasmi tumeingia kwenye sherehe za wiki ya kimataifa, sherehe za kuelekea mechi yetu ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca. Kikosi chetu kimerejea hii leo kutoka Guinea ambapo tulikuwa na mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya, na kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, tukapoteza kwa kufungwa goli 1-0. Matokeo yametumiza, lakini tumeyapokea na sasa tunasonga mbele. Matokeo dhidi ya Horoya tunachukua kama somo la kuweza kutusaidia kufanikiwa katika mechi zetu tano ambazo zimesalia. Kwa sasa assignment yetu kubwa iliyopo mbele yetu ni mchezo wetu wa tarehe 18 ya mwezi huu wa pili dhidi ya Raja Casablanca kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tayari kikosi kimesharejea Dar es Salaam na moja kwa moja tumeingia kambini kwa ajili ya kuanza rasmi mazoezi, kuanza rasmi maandalizi ya kuelekea mchezo wetu huo dhidi ya Raja Casablanca. Kwetu ni zaidi ya mchezo huo. Huo ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao mwanadamu amewahi kuona au amewahi kufikiria. Huo ni mchezo ambao wanasimba tunatoa kila kitu kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Wanasema mpira una matokeo matatu, lakini Simba tutaingia katika mchezo huu dhidi ya Raja Casablanca tukiwa na option moja tu ya kupata ushindi. Mengine ya kimungu yatokee, lakini kama sisi Simba, maandalizi yetu, matakwa yetu na mahitaji yetu katika mchezo huo ni moja tu, ni kupata ushindi mbele ya Raja Casablanca. Sasa nitaka kutoa taarifa kidogo ama taarifa chache kuhusiana na maandalizi kiujumla kuelekea mchezo wetu huu. Vipo vitu vingi ambavyo wanasimba wa Tanzania, lakini kama haitoshi ninyi waandishi wa habari mngetaka kufahamu ama mngetaka kujua nini kinaendelea kwa upande wa Simba, nini kinaendelea kwa upande wa maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Cha kwanza kabisa muhimu ni kuhusiana na muda wa mchezo. Mchezo kwa mujibu wa CAF, muda ambao wametupangia ni majira ya saa 1 kamili usiku. Awali wakati tunathibitisha muda na siku, tukathibitisha kucheza saa 10 kamili jioni siku ya Jumamosi, lakini ratiba ya mwisho ambayo ilitolewa na CAF ikaelekeza kwamba mchezo wetu utakuwa ni saa 1 kamili usiku. Na kwa kuzingatia kanuni za mpira wa miguu, mwenye mamlaka ya mwisho, mwenye mandate ya mwisho ya kuthibitisha muda wa mchezo basi ni mwenye mchezo husika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo muda ambao CAF ametuelekeza ni saa 1 kamili usiku. Lakini sisi kama Simba tumewaandikia vile vile CAF kuwaomba ya kwamba tunaomba mchezo wetu uwe saa 10 kamili jioni siku ya Jumamosi. Bado hatujapokea majibu rasmi ya kuthibitisha kwamba tumekataliwa muda huo wa saa 10 ama unabaki muda ule ule wa saa 1 kamili. Lakini kwa kuwa mwenye mamlaka ya kupanga muda ni CAF mwenyewe, kwa hiyo kauli rasmi ambayo napenda kuambia mashabiki wa Simba ya kwamba tuanze kujiandaa na muda wa saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo wanasimba wengi wamekuwa na mashaka na muda huo, lakini niwatoe tu wasiwasi wa kwamba sisi hatuangalii muda. Kumfunga mtu ama kumpelekea pumzi ya moto mtu, hatuangalii muda. Muda wowote ule ambao tutapangiwa, tuko tayari kupambana na hatimaye kupata ushindi. Hatuwezi kuwa timu ambayo haiwezi kushinda mpaka icheze muda fulani. Simba tumeshapita huko. Muda wowote ambao wenye mamlaka watatupangia, Simba tuko tayari kucheza na tuko tayari kupata matokeo. Na kama mnakumbuka, tumewahi kucheza mechi saa 4 usiku na bado tukapata matokeo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu Simba kuumbwa tumecheza saa 4 usiku, lakini tukapata vile vile matokeo. Kwa Kwa hili wana Simba msiwe na mashaka nao. Kama CAF watasisitiza kwamba muda ni saa 1 kamili usiku, basi jukumu letu linabaki lile lile, kwenda kuiunga mkono timu yetu na hatimaye tupate matokeo chanya. Lakini kuhusiana na waamuzi, waamuzi wanatokea nchini Cameroon, waamuzi wote wanne, na wanataraji kuanza kuwasili kesho pamoja na maafisa wengine wa mchezo kwa maana ya GC, General Coordinator, lakini vile vile mtathmini wa waamuzi pamoja na media officer ambaye yeye anatokea hapa hapa Tanzania, Bwana Clifford Mario Ndimbo. Kuhusiana na Raja Casablanca, tayari tumeshawatumia communication ya kuuliza wanawasili lini Tanzania ili tuweze kuandalia lojistiki zote ambazo zinatakiwa ikiwemo masuala ya usafiri na kila kitu. Lakini hadi nazungumza nanyi hapa hii leo, mpaka hivi sasa bado Raja Casablanca hawajathibitisha kwetu ni lini watawasili Tanzania. Kwa hiyo na sisi hatujui, lakini wao wanafahamu ni lini watakuja Tanzania. Kuhusiana na Sadio Kanouté, mara baada ya mchezo wetu wa juzi dhidi ya Horoya ambapo alionyeshwa kadi ya njano, taarifa mbalimbali zikatoka kwamba atakosa mchezo ujao dhidi ya Raja Casablanca. Na nasi hapa hii leo napenda kuthibitisha kwamba Sadio Kanouté ataukosa mchezo huo kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Kikanuni kadi ambazo alizipata kwenye hatua za awali na hatua ya kwanza anaondoka nazo, tunaingia nazo kwenye group stage. Kwa hiyo kadi ambayo amepata juzi maana yake ni kwamba inamfanya aukose mchezo unaokuja. Lakini kuhusiana na Saido Ntibazonkiza ambaye hatukusafiri naye kuelekea Guinea, alikuwa na majeraha kama ambavyo tulieleza kwenye Simba App, na alipewa muda wa kujitibu na kupumzika. Tayari muda huo umeshakwisha, na alipewa break ya kukosa mechi moja. Tayari mechi hiyo ameshaikosa, ni dhidi ya Horoya. Sasa ameshatengemaa na timu itakaporejea kambini na yeye vile vile atarejea kambini. Hii ni kusema kwamba atakuwa sehemu ya mchezo insha Allah siku ya Jumamosi. Wengine kama Peter Banda naye atajiunga na kambi, kisha atafanyia vipimo ili madaktari wajiridhishe kwamba atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Lakini Saido Kanouté yeye pasina shaka atakuwa sehemu ya mchezo. Tulitangaza viingilio vya mchezo wetu ambapo tulitangaza shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 20,000 VIPB na VIPC, shilingi 30,000 VIPA. Lakini rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, kwa mapenzi yake na klabu ya Simba, mapenzi yake na mashabiki wa Simba, akashauri na kutuomba management ya kwamba tushushe viingilio ili tuweze kupata mashabiki wengi zaidi. Na sisi kwa kuheshimu mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tukasema hakuna shaka, tumetii ushauri wake, na hii leo napenda kutangaza viingilio vipya kuelekea mchezo huo. Mzunguko badala ya shilingi 5,000 sasa itakuwa shilingi 3,000. Kutakuwa na kiingilio cha shilingi 10,000 VIPC, VIPB shilingi 20,000 na VIPA itabaki vile vile shilingi 30,000. Platinum na Platinum Plus hakuna mabadiliko, ni shilingi 150,000 kwa shilingi 100,000. Muda mfupi kabla ya kuja kwenye mkutano huu tumeona taarifa kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa akitangaza ya kwamba Rais Mama Samia ametangaza kwamba atanunua kila goli shilingi milioni 5. Sisi kama Simba kwanza tumefurahi kuona kauli hii kutoka kwa rais, lakini kama Simba tunaichukulia kauli hii kama ni agizo, kama ni oda. Mama anatutaka Simba tukafunge magoli siku hiyo. Zawadi ya shilingi milioni 5 ni kama motisha tu, lakini cha kwanza ambacho mama anakihitaji, mama anakitaka kutoka kwetu ni kutuona tunafunga magoli, na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumepokea hiyo oda, na Jumamosi insha Allah tunamwahidi kufunga mabao mengi kadri iwezekanavyo, Kama ambavyo mnafahamu namna ambavyo Simba inakuwa ya moto inapokuwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunamwahidi mama ya kwamba kauli yake tumeisikia, tumepokea kwa furaha na wachezaji wa Simba wamefurahia, sio kwa sababu wanakwenda kupata fedha, ni kwa sababu wanaona ya kwamba rais wa nchi anafuatilia na anafahamu nini kinaendelea kwenye ukanda wa michezo. Kwa hiyo wamefurahi, na wao vile vile wachezaji wetu wako tayari kumthibitishia mama ya kwamba wana uwezo wa kufunga magoli mengi ili kumfurahisha mama na hatimaye kuifurahisha Tanzania. Na la mwisho kabisa ni kuhusiana na uzinduzi wa hamasa. Nyote mnafahamu ndugu zangu waandishi na Watanzania kwa ujumla, Simba tunapoingia kwenye mechi hizi za kimataifa inakuwa tumeingia msimu wa sikukuu, inakuwa tumeingia kwenye msimu wa sherehe. Tunasherehekea kuanzia mwanzo wa wiki mpaka siku ya mchezo. Kwa hiyo kesho Jumatano kuanzia majira ya saa 4 asubuhi, kama ulivyo utamaduni wetu ambao utamaduni umepokewa na wengi na kupendwa na wengi, tunakwenda kufanya uzinduzi bab kubwa katika tawi la Homeboys lililopo Tegeta. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu waandishi wa habari, niyakaribishe matawi yote ya Dar es Salaam na niwakaribishe wanachama wote na mashabiki wa Simba. Kesho kunako tawi la Wazo Hill Tegeta tunakwenda kufanya uzinduzi, ikiwa ni ishara ya kwamba tumeingia rasmi kwenye wiki ya kimataifa, ishara ya kwamba rasmi tunaanza kualika watu kuja kwenye mchezo wetu, na kutakuwa na shughuli mbalimbali pale, vigoma, nyimbo na madude kibao ya kufurahisha, lakini kubwa kabisa tunakwenda kuwapelekea huduma ya tiketi wakazi wa Mwenge, wakazi wa Tegeta, Boko na maeneo yote hayo. Kwa hiyo wakazi wa maeneo hayo, kesho tunakutana pale Wazo Hill, tuna celebrate, tunasherehekea Simba yetu. Simba tunapoelekea kwenye mechi kama hizi, hatuna wasiwasi wala uoga kama vile tunakwenda kufanyia operation. Tunakwenda kwenye mechi hizi tukiwa na confidence kubwa, tukiwa na hali kubwa ya kujiamini, kwa sababu tunaamini tunachokwenda kukifanya katika mchezo huo. Kwa hiyo kesho ni uzinduzi. Karibuni sana ndugu zangu waandishi, karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Simba Sports Club. Na la mwisho ni waite tu mashabiki wa Simba. Hii mechi ni muhimu kweli kweli kwa ajili yenu. Ninyi ni mashuhuda namba moja. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, manake ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kweli. Na Simba ndiyo wenye hakimiliki ya kwa Mkapa hatoki mtu. Hakuna ambaye amewahi kutoka salama Benjamin Mkapa. Sisi wa Makonde kuna sehemu huwa tunaita mahameni, yaani sehemu waliolala wafu. Kwa hiyo Raja Casablanca anakuja mahameni, anakuja kuwashuhudia wenzake walikolala. Lakini hatuwezi kutimiza yote haya pasina nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunamuua Al Ahly tulimuua kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunamuua RS Berkane tulimuua kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Wakati tunampelekea pumzi ya moto Orlando pamoja na Kaizer na Jeyo Soura na AS Vita na Nkane, wote hawa yaliwezekana kwa sababu ya uwepo wa mashabiki wa Simba. Na hivyo hivyo ili tuweze kupata matokeo kesho yani natamani iwe kesho, umeona eh? Ili tuweze kupata matokeo Jumamosi, basi mashabiki wa Simba 60,000 tuwaone pale Benjamin Mkapa. Wakijaa mashabiki wa Simba, hakuna timu yoyote Afrika hii inaweza kutoka salama. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, tayari tumeshaanza kuuza tiketi, zinapatikana katika mitandao mbalimbali na vituo mbalimbali. Nunua tiketi yako mapema Jumamosi.